Tanasha Donna Oketch amekutwa na jambo gani tena? Maana mambo ambayo yanaposti hakika yanastaajabisha huku yakiacha maswali mengi sana kwa mashabiki. Inakuwaje Tanasha anaposti vitu kama hivi? Kwa sababu tunaamini kabisa kwamba kile mtu ambacho anakuwa anakiposti basi ndio kitu ambacho anakipitia yeye mwenyewe binafsi katika maisha yake kwa wakati huo, na vingi sana vinakuwaga ni vya kweli. Mtu anashindwa kuexpress kwa namna ambayo anatafuta ile namna ya kuexpress kwa namna ambayo kila mmoja atajua. Japokuwa kuna wengine wanajitahidi kufunga kwa sababu hawataki kila mtu ajue ni kitu gani ambacho anakipitia kwa muda huo, lakini wengi sana wanakuwa wanaonyesha kwamba hapa tupo, nipo hivi, nipo hivi, nipo hivi. Kama ni kulia unaona, kama ni kucheka unaona, kama ni mafanikio unaona. Yani vitu vingi sana wanavi-express kupitia mitandao ya kijamii, especially hawa wasanii ndio unajua kabisa huyu yuko vipi, yuko vipi, anaenda vipi, yuko na nani, anafanya nini, amedrop, amepanda. Yani kuna vitu vingi sana huwa tunavijua kupitia hawa watu, kupitia posti zao, na mara nyingi sana huwa vinakuaga na ukweli ndani yake, kwa sababu vyovyote vile mtu aweza akaposti vimoji vya kulia alafu yeye akawa na furaha katika maisha ya kawaida. Kwa hiyo inakuwa vinamuhusu. Jamani, Tanasha Donna ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa ama wamekuwa wakija juu sana nowadays, na hata amekuwa siku zote anajilaumu kwa ule muda ambao ameupoteza juu ya ile familia. Yaani kwamba amejifunza sasa hivi kwamba ukiachwa achika. Inaelekea alishaanza kuona vimbwanga kule, sema tu ndo vile aliamua kuvunga akiamini kwamba ipo siku mwenzangu atabadilika, ipo siku atabadilika, lakini kumbe kitendo cha kusubiri pasi na mafanikio yote ni kitendo ambacho yeye mwenyewe alikuwa anajichelewesha, sababu huku pengine kuna watu ambao walikuwa wanamsubiri kwa ajili ya kumshika mkono. Unajua Mwenyezi Mungu anapokutoa kwenye jambo fulani akupeleka sehemu fulani, yani lazima akutengenezee na mazingira pia ya kufikia. Labda kama ukiwa haumuombi, lakini kama ukiwa unamuomba kweli kweli, yani anapokutoa sehemu fulani basi ana makusudi na vile vile anajua sehemu ambayo anakupeleka. Tumekuwa tukishuhudia mengi sana juu yake. Sasa leo Tanasha kuna vitu ambavyo ameviposti kupitia kwenye peji yake ya Insta story, of course ni pande za Instagram huko. Ameposti juu ya maombi. Tanasha Donna anaomba sana huku akitujuza kwamba tuamini katika wakati wa Mungu, yani kwamba ndio wakati sahihi. Unapomwomba Mungu basi kaa kwa kutulia, subiri, endelea kuchochea maombi yako, lakini amini kwamba kitakuja kutendeka katika muda wake. Sasa je, ni kitu ambacho anakiomba ni kitu gani? Na je, majibu ambayo amepewa ni majibu gani? Je, anaombea ndoa ama anaombea kitu gani? Ama mafanikio yake kimziki? Kwa sababu ukizingatia pia nowadays Tanasha Donna amekuwa hasikiki kihivyo, yani hasikiki kihivyo, yani sana sana, kwa sababu hata nyimbo pia ime take a long time bila kuachia. Lakini pia nimeona katika miongoni mwa posti zake Tanasha anatuambia it has been a year plus, yani karibia ni mwaka na zaidi. Kwa hiyo ameona kama amewasubirisha sana mashabiki zake, hivyo kuna kitu was out of my control, I'll be free soon. Unaona, yani kwamba kuna vitu ambavyo vilikuwa vinamfanya yani awe busy, lakini anakuambia kwamba soon atakuwa free na atawapa mashabiki zake the best vision, yani vile vitu ambavyo vinakuja kwa ajili yake. Kwa anasema huyo ni yeye. Na hapa kwenye background aliposti picha ya studio, kwa maana kwamba anazungumzia mziki na kadhalika. Lakini baadaye akaja akaposti, yes, akaposti kuhusiana na maombi, anatuambia trust God, God's timing, trust his process, he never fail even if they want you to. Lakini kuna hii nyingine akaposti akasema kwamba I pray, I wait for his timing is better than me, forever on my lane. Akaposti hivyo. Sasa hizi ni posti ambazo zinaelezea maombi, lakini pia anaamini katika maombi hayo yatakuja kujibiwa, anaamini katika wakati wa Mungu. Je, Tanasha Donna ameomba Mungu kwa habari ya ndoa? Sababu Tanasha Donna naye amekuwa ni msiri kweli kweli kwa habari ya mahusiano yake. Huenda kweli kuna jambo linaenda kutokea ama tayari mtu mpaka kuzungumza hivi kwamba amini kwamba trust God timings, trust his process, he never fail. Yani anamaanisha kwamba, yani kwamba I'm telling prayer works, kwa sababu hapa mbele juu alianza kuelezea hivyo kwamba anatuambia kwamba maombi yanajibu. Kwa mtu anapokuambia maombi yanajibu ni kwamba maombi yake tayari yeye mwenyewe ameshajibiwa. Pengine ni ndoa inakaribia, ama pengine maisha yake ya mahusiano ama ya kimziki yanaenda kuwa vizuri, kwa sababu mafanikio yake kidogo yamedrop, na ndio maana hapo amesema kwamba Kuna vitu ambavyo vilikuwa out of her control, yani kuna mambo ambayo alikuwa anashindwa kuyamanage mwenyewe, kuya control, lakini hivi karibuni atarudi sasa kuwapa mashabiki zake vitu vizuri, vitu ambavyo alikuwa akivisubiri muda mrefu kumhusu yeye. Je, Tanasha Donna alipatwa na jambo gani? Na hiki ambacho anakiombia ni kitu gani? Nafahamu kipindi cha birthday yake, unafahamu kuna bata kubwa sana ambalo alilila kule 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 Dubai. Japo watu walisema raha jipe mwenyewe Tanasha, lakini kwa vyovyote vile vile watu wengi sana waliamini kwamba kule yuko na boyfriend wake, kwamba yeye tu binafsi. Ingekuwa ndivyo basi si angetafuta tu sehemu yoyote hata kule Kenya angeenda na mtoto wake, maana Tanasha na mtoto. Lakini unapoitwa na boyfriend inabidi umsikilize naye anataka nini, lakini kwa safari za mbali ni ngumu sana pia kusafiri na mtoto. Kweli mbidi aende akale bata na boyfriend wake huyu ambaye mpaka sasa hivi hatumjui, lakini kile tunachoamini ni kwamba Tanasha Donna yupo kwenye mahusiano. Ilikuwa inaelezeka kwamba yuko na Omah Lay, lakini sasa hivi stori zao zimechuja ama hazizungumziwi sana. Yani si watu ambao wanahusishwa kihivyo. Kwa kipindi kile ndo walikuwa wana trend kweli kweli, Omah Lay Tanasha, Omah Lay Tanasha, bana na mambo mengine kama ilikuwa ni couple ambayo ina trend, lakini siku hizi hatuisikii. Sasa watu wamebaki na kujiuliza kwamba Tanasha Donna yupo na nani, anadate na nani, licha ya kwamba wengi pia wamekuwa wakiona picha zake mpya Tanasha wanapagawa, wanasema da, Diamond ni kitu gani hapa ulikuwa ukikikosa wewe. Kuna wengine hadi leo hii wanamshauri Diamond, embu tunakuomba urudiane na Tanasha kwa sababu Tanasha sivyo vile ambavyo ulikuwa ukimfikiria. Pengine hayo mambo madhaifu mengine ya kawaida ni kutokana na malezi yake ama mazingira ambayo alikuwa anayapitia, kwa mfano kutokupika, kuwa mvivu. Inategemeana ni maisha gani ambayo ulitoka, alafu ukizingatia pale ulipo ni kwamba yani kupika ama kufanya nini kupenda wewe, vijakazi wapo, lakini mwisho wa siku huyo ni mwanaume wako, sio kila siku atakula vyakula vya wajakazi, sio kila siku atafuliwa na vijakazi, hadi boxer hadi nini, nguo za ndani, unaelewa? Yani kuna namna fulani hivi ambayo ile familia especially mama alimtaka Tanasha Donna awe, lakini sivyo ambavyo alikuwako. Kwa wengine ilikuwa tu ni just a matter of time, yani katika kumbadilisha yeye kutokana na ile maisha yake, kwa sababu ulikuwa unamuona watu wengi walikuwa wanasema huyu ni mdogo, na ni kweli alikuwa ni mdogo kipindi kile, miaka 23 ama 20 ngapi. Sababu Tanasha sasa hivi ana miaka mingapi hivi? 26 ama 27, 27. Ina maana ukirudi miaka 3 nyuma ama miwili utakuta alikuwa na miaka mingapi? 25, 24 ndo alikuwa kwenye mahusiano na Diamond. Kwa bado alikuwa ni katika umri ambao hivyo, japokuwa katika umri huo unatakiwa uwe unajua kila kitu, lakini inategemeana na maisha ama background yako uliyokulia. Kwa hiyo walikuwa wanaona kama Diamond atapata shida pale na mambo mengine kama hayo kimziki kumkuta, lakini tumemwona namna ambavyo Tanasha amemove on mazima, sasa hivi yuko na maisha yake, si muombaji ombaji, si mtu wa kulalamika lalamika, lakini anachokiamini ni hiko, na huenda Tanasha Donna jambo lake alilokuwa akimuomba Mungu siku nyingi linakwenda kutimia kuhusiana na ndoa ama kumpata yule mwanaume ambaye, ama pengine ameshampata huyo mwanaume ambaye hamstressi, hafanyi chochote, yani ndo huyo ambaye alikuwa amepangiwa na Mwenyezi Mungu kuwa naye. Siku zote nakwambia unapotoka sehemu fulani, wewe amini kwamba Mwenyezi Mungu amekuandalia sehemu nyingine, sababu huwezi kujua, kila kitu kina makusudi. Hata Hamisa ameshawahi kuzungumzia kwa kitu kupitia posti zake kwamba yani unapotoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani usilalamike, kwa sababu yani wewe mshukuru tu Mungu, sababu Mungu ana makusudi ya kufanya hiko kitu. Ndio maana mpaka leo Hamisa ana enjoy mahusiano yake, sababu ameamini kabisa kwamba hapa ndipo Mwenyezi Mungu alitaka mimi niwe. Amin Tanasha naye leo hii anatuambia tuamini katika maombi, tuamini katika muda. Yani anakuambia I'm telling prayers work. Yani anakuambia maombi yanajibu. Yani maombi yanajibu na Mungu wetu yani ni anajibu kwa wakati na vitu vingine kama hivyo. Je, ni boyfriend huyo jamani ama ni nani? Ndoa inakaribia hapa ama ni kitu gani ambacho Tanasha Donna anajaribu kutuambia? Anaombea ndoa, anaombea mziki wake. Drop comment yako niambie hapo kitu ambacho umekihisi kwa mwanadada huyu. Lakini kwa taarifa nyingi zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph niko.